Muislam ni ndugu yake Muislam. La yadhlimuhu, hatakiwi kumdhulumu kwa namna zote. Sisi tunadhani dhulma ni kumnyang'anya chake tu. Sisi sasa hivi tunaongoza kudhulumiana kwa kusengenyana na kupakazana matope na sifa zilizo mbaya. Mtume anaendelea anasema, wala yakhdhiluhu wala yakhdhuluhu, na hatakiwi kumwacha katika matatizo, wala yahqiruhu, na hatakiwi kumdharau. Attaqwa hahuna. Katika riwaya nyingine anasema wala yusallimuhu, na hatakiwi kumkabidhi muislamu mwenzie kwa adui. Yani akipata makazi kwako mfiche na umlinde kwa namna zote. Si muislamu tu, mpaka aliye kafiri. Katika suratu Tauba Allah anasema, anamwambia Mtume, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma ablighuhu ma'manah. Ewe Muhammad, atakapokujia mshirikina akataka makazi na hifadhi kutoka kwako kutokana na kutafutwa kwake, au anataka kutendewa vibaya, akaja kwako kama sehemu ya amani, hakika mpe amani zote. Kipindi ambacho utakaa naye, mfikishie ujumbe wa Allah ili aweze kumtambua Allah. Hata sisi wafanyakazi wasio Waislamu tunaoishi nao tuwashawishi kwa namna moja au nyingine, na kuwapa tafsiri za Qur'ani na vitabu vya Kiswahili vya dini ili waweze kujua dini ya haki. Na atakapotosheka na hifadhi yako, sasa anataka kurudi katika makazi yake, mfikishe Muhammad, si umwache aende kama alivyokuja. Angalia hii dini ilivyokuwa dini ya usawa, si dini kama inavyochafuliwa na wale wenye kusudia kuchafua. Uislamu ni kama mbingu, chukua mchanga, mwagia mbingu. Mchanga hautofika mbinguni, utakurudia mwenyewe na kukuchafua. Sera za Qur'ani mpaka asiye Muislamu akija kwako mpe hifadhi, mfikishie ujumbe wa Allah. Atakapotaka kurudi mrudishe kwa amani, tena umrudishe na si umwache kama alivyokuja. Hivyo Mtume anasema Muislamu juu ya Muislamu mwenzie hatakiwi kumdhulumu wala kumkabidhi kwa adui wala kumdharau wala kumwacha njia panda. Anaona Muislamu mwenzie anagombaniwa, yeye akapita tu. Kisha Mtume akasema, kullu lmuslimi ala lmuslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni haramu juu yake mali yake kugusa kwa namna moja au nyingine, mpaka kwa ridhaa yake. Haramu kwake kumwaga damu yake, haramu kwake kuchafua heshima yake. Kisha Mtume akasema, inna Allaha la yandhuru ila suwarikum walakin yandhuru ila qulubikum, tambueni ya kuwa Allah haangalii nyuso zenu, haangalii miili yenu. Hata kama utakuwa na kitambi kiasi gani, kifiriza kisichogandisha, Allah hababaiki na mwili wako wala sura yako wala ndevu zako wala kanzu yako. Allah anaangalia nyoyo zenu. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Rawi wa hadithi Abu Huraira anasema, huku anaashiria kwa kidole kwamba ucha Mungu uko hapa. Haina maana ucha Mungu uko hapa, toka na pensi, toka na bukta, tembea uchi, usiswali, ucha Mungu uko hapa. Hii haina maana hiyo. Ndugu Waislamu, ni makatazo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi tukisema kila katazo tulipitie na kulichambua na kutafutia hadithi nyingine au aya nyingine, tunaweza tukakesha katika msikiti huu. Lakini kila Muislamu anatakiwa kuwa na fahamu ya hali ya juu na akili yake iwe akili yenye kusafiri, awe sambamba na maandishi, kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
أما بعد، أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه. Kwa mara ya pili kuwakumbusha na kuwawasia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na kwa utukufu wa siku hii ya Ijumaa ndani ya nyumba yake tukufu, sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Ndugu Waislamu, hadithi hii iliyo moja iliyopokelewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kwa nambari kama nilivyotangulia kusema, ni hadithi ambayo laiti tungeliamua kusoma hadithi hii na tukatosheka nayo, basi Waislamu popote duniani tungelikuwa tunaonekana. Waislamu tungelikuwa tunaongoza katika sekta zote na kwa namna zote, lakini kinachotufanya sisi kuonekana tuko nyuma, madhalili, madhaifu, ni sisi kwenda kinyume na amri za Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Malik katika kitabu chake cha Al-Muwatta anasema, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, au kama qal. Katika kitabu chake kinachoitwa Al-Muwatta anasema umma wa zama za mwisho hawatoweza kupiga hatua, hawatoweza kufanikiwa, hawatoweza kufaulu, hawatoweza kutimiza azma zao na kama wanavyotaraji mpaka wayapitie yale yaliyowapelekea wale waliopita kabla yao kufaulu. Tuangalie siri ya mafanikio ya wema waliopita, kipi kilichowafikisha kuwa mpaka hivi sasa wanakumbukwa, wako hai kwa namna mbalimbali, japokuwa wamekufa kimwili. Kitu gani kilichopelekea kufanikiwa? Lazima tuige na tufate sera za wenzetu na turudi katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo tutakapokuwa wenye kufanikiwa. Nikimaliza na aya mbili au tatu zinazopatikana katika suratu Al-Hujurat, na Qur'ani vile vile inajenga mstari na safu za Waislamu popote duniani katika kuhimiza na kukokoteza maneno ya Mtume Muhammad haya ambayo yamepita katika kutukataza mambo kumi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, kundi katika nyinyi wasithubutu kuwadharau kundi lingine, kwani asa wale waliodharauliwa wakaonekana ni wachovu, wakaonekana wamepotea mbele ya Allah wakawa bora kuliko wanaojiona wao ndio wako sahihi. Mmoja katika matatizo yetu, kila dhehebu inaona ndiyo iliyofanikiwa, mpaka inafika watu wote wanapewa red card ya kutolewa katika Uislamu na katika duara ya sunna. Wote hamjui sunna, wote mmepotea, wote ni watu wa motoni. Ikiwa kila mmoja atakuwa na fikra kama hizo, hatutoweza kufanikiwa. Wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhunna, wanawake wasithubutu kudharau wanawake wenzao, asa wale waliodharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wale wanaoleta dharau. Angalia Uislamu, angalia famasi kuu ya Qur'ani namna gani inavyotoa dozi katika kutibu wagonjwa katika Waislamu. Wala talmizu anfusakum, Qur'ani hiyo sasa. Na wala msitukanane nyinyi kwa nyinyi. Tathmini inaonyesha tunapondana, kutukanana, hatuna tabia ya kupongezana. Wallahi alazim, umfuate umwambie Allah akujalie kila la kheri kwa juhudi hizi. Pengine anaweza akazinduka akaona kumbe umma wanaona ninachokifanya, anasubiriwa atakapotereza na karibu, mishale yote huelekeza kwake. Mpaka wachezaji wa mpira, timu ya Iblis imetuzidi, mpaka hata kama golikipa akaachia magoli kadhaa, wallahi hata kama atapatikana wa kumponda, lakini wengi wanasema safi sana, kajitahidi kijana, sio mbaya, kajitahidi kijana. Nyinyi mnasikiaga Sisi vijana.